Shemeji.
Karibu.
Asante.
Karibuni. Karibu.
Karibu.
Wangu karibu.
Sasa hizi.
Asante.
Nzuri. Za kwako?
Salama shenga.
Sasa mke wangu, kama gisi nilivyokuambia, huyu ndio yule mdogo wangu, anaitwa K2.
Ndio. Ah, okay, nafurahi kumuona. Na karibu baba.
Asante shenga.
Ndio.
Sasa tulifanya siku nyingi tu tunazungumzia, maana atakuja atakuja, ndio huyo
Ndio, nilikuwa nasubiria kwa hamu.
dogo
Mtoto mzuri kweli, mpole.
shemeji yangu le, maanake mdogo wa mke wangu, na huyu ndio shemeji yako unamuona hapa.
Nashukuru sana kufahamu shenga.
Ndio, mimi pia karibu sana.
Na
Jisikie kama vile uko nyumbani.
Asante.
Ndio. Mariam, mpokee mgeni. Umtayarishie chumba chake vizuri na umpangie maji ya kuoga.
Kuwa uhuru.
Jisikie amani baba.
Sasa ndio mdogo wangu nishamletea, umemuona.
Ndio, nafurahi kumuona.
Sasa najua binadamu hatukosi mapungufu.
Ndio, najua.
Sasa mvumilie, mshike kama ndugu yako, kama gisi mimi ninavyomvumilia mdogo wako, na ndio gisi navyovumilia wako wangu.
Sawa sawa. Kwa hilo usiwe na shaka kabisa.
Sema kanitie maji ya kunywa kwanza.
Sawa, mwanangu, subiria.
Shemeji.
Mama, nakuletea maji haya.
Au mkawia kweli.
Ndio.
Asante mke wangu.
Asante pia.
Sasa bwana mdogo, naona mimi mida ishaenda, nataka kazini.
Naam.
Sasa maana kitu ambacho unapaswa kufanya cha kwanza, jipe amani. Cha pili kuwa uhuru. Huyu hapa ni shemeji yako. Mimi napenda kusafiri safari za hapa na hapa.
Ndio kaka.
Sasa kuwa uhuru kumsaidia mambo madogo madogo, tena na umtii na umheshimu.
Kwa leo nitalifanyia kazi kaka.
Nashukuru kusikia hivyo. Mdogo wangu, kama kisi nilivyokuambia, nasema sina mengi ya kukwambia.
Ndio, umeshaniambia.
Sasa acha mimi niwahi kazini kwanza.
Sawa, kazi njema mume wangu.
Haya, kazi njema kaka.
Haya, baki salama, umesikia?
Haya.
Changamka.
Nitajaribu kaka.
Shemeji.
Naam.
Jisikie huru kama vile uko nyumbani.
Asante.
Changamka. Usijali. Umekaa mbali lakini sogea hapa basi. Sogea hapa.
Hapa pananitosha tu.
Hapana, shemeji yangu ikaa hapa.
Pananitosha swala tu.
Sogea hapa basi nikwambie. Nisogea. Nisogelee. Nishakwambia kuwa huru, jisikie kama vile uko nyumbani.
Tayari sisi nishasogea shehe.
Umeshaona sasa. Wewe jisikie huru. Changamka sasa. Usijali, utakuwa kama vile mtoto wa mjini. Ushasikia? Nitakupendezesha kama gisi kaka alivyosema, wewe unanisaidia mambo madogo madogo. Si eti? Basi nitoe mkono, sijali. Mimi shemeji yako bana. Alafu kwa mtoto mzuri, mpole. Nafurahi sana kabisa. Ndio hivyo tu shemeji yangu. Sawa sasa.
Nashukuru.
Nenda pumzike, hamna shida.
Siku njema.
Na wewe.
Shemeji.
Mchangamke hapa tuko mjini, si ndio hivyo?
Ndio.
Tuko tu tunakuelesha mambo madogo madogo, unaelewa vitu, si ndio hivyo? Njoo hivyo sasa vitu yenye nilikuwa nikwambie.
Kwa hilo nashukuru. Na mimi nitafanya kazi.
Ndio nikamalizie kupanga nguo, kuna nguo nilikuwa sijapanga pale.
Hakuna shida.
Shemeji.
Nashukuru Mungu kwa kuona dogo nimeshamfikisha mjini, kwa sababu maana ndio kitu ambacho kinipa stress sana.
Kumbe dogo lako ushamleta huku leo mdevudevu hivi.
Ameingia leo asubuhi.
Leo leo ndio umetoka kumchukua. Hapo ndio umefanya jambo kabisa.
Kwa ajili dogo alikuwa ananisumbua hapa na hapa masimu, mara brother hivi, mara brother hivi. Kwa Watu wa vijijini wana matatizo, wakisio huko mjini wanajua kama hapa wewe uko na maana uko na chuma.
Masomo nini? Mazimu hayakati.
Hata sana yeye aje apambane.
Shagaiona hiyo na wewe.
Nishaiona. Masimu hayakati, mama mara mama yako, mara nani.
Sasa hapa kikubwa tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa dogo amefika salama.
Salama kweli.
Ndio kikubwa. Sasa cheki kinabaki nifungulie maisha.
Kama ni biashara nini? Ndo afanye hilo.
Mimi nitajitahidi kiasi ya uwezo wangu. Na yeye juhudi yake inahitajika.
Inahitajika kabisa. Sababu ashafika mjini na mjini ni shule.
Mjini ni shule kabisa. Yaani sisi hapa tushakaa, tushasoma kabisa sana yani.
Aje apambane.
Na wewe muangalie na wewe, sio eti umwache hivyo hivyo, si unajua maisha yalivyo. Muangalie kabisa.
Kwa kumwacha siwezi, lazima nimshike mkono.